Mama Dangote imeweka wazi bifu kati ya Dangote, Zari the Boss Lady pamoja na Tanasha Donna, na hii imetokea baada ya Mama Dangote bana kuonekana kwamba hayuko na maelewano mazuri na hao wakwe zake. Namzungumzia Tanasha Donna kutokea 254 nchini Kenya, lakini pia Zari the Boss Lady kutokea Uganda. Miongoni mwa kitu ambacho watu wengi sana wakapata maswali mengi sana kujiuliza pale ambapo inaonekana kabisa Mama Dangote pamoja na Zari walikuwa na maelewano mazuri, ambapo kila mmoja bana alikuwa anamfurahia mwenzake. Sasa jambo ambalo liliwashangaza kurungwa mbalimbali ni pale ambapo wanaona kabisa Mama Dangote pamoja na Zari, kati ya hawa wawili bana, kupitia page ya Mama Dangote, nazungumzia account ya Mama Dangote ambayo anatumia Instagram, ni kwamba Mama Dangote bana hajamfollow Zari the Boss Lady, ama kama alimfollow basi atakuwa amemunfollow. Lakini pia pale ambapo inaonekana kabisa pia Zari the Boss Lady hajamfollow pia Mama Dangote, hapo ndipo ambapo mbanga zimezidi kuanza na kuonyesha kabisa basi wawili hao basi watakuwa na tofauti kubwa sana ambayo inapelekea basi kufanya hawako pamoja ama hawako katika maeneo mazuri hivi sasa. Mwisho wa siku pia mkwe mwingine ambaye anatokea 254 namzungumzia Tanasha Donna, pia anaonekana kabisa pia hajamfollow Mama Dangote, lakini pia amemfollow Diamond Platnumz, Romy Jons, amemfollow pia Esma Platnumz, amemfollow watu wengi sana ambao wapo karibu na familia ya kwake Diamond Platnumz. Lakini mwisho siku pale ambapo tukaona kabisa amefollow watu wengi katika familia ya kwake Diamond Platnumz isipokuwa Mama Dangote, hapo ndipo maswali mengi pia yakaongezeka kusema kwamba yes, pia Tanasha Donna na Mama Dangote hawana maelewano mazuri. Na mwisho wa siku Mama Dangote ambacho anakuaga anakifanya ni kwamba yeye anafollow page zile ambazo za watoto husika. Nazungumzia kwamba amefollow page ya kwake Naseeb Junior NJ wa Tanasha Donna, lakini pia amefollow page za Prince Nillan pamoja na Princess Tiffah Dangote. Mwisho wa siku hizi page ndizo ambazo huwaga anazitumia kupata zile picha ambazo za watoto wa Diamond Platnumz, na mwisho wa siku aposti kupitia IG yake. Mwisho wa siku pia kitu ambacho kimewastajabisha wengi ni kwamba hajamfollow Prince Dylan wa kwake Hamisa Mobetto. Mwisho wa siku mambo akawa ni mengi kila mwanaume baada ya kuonekana kabisa kwa nini basi amewafollow watoto wote, lakini Prince Dylan hajamfollow. Kuna sababu gani za msingi za kumfanya asimfollow huyu mtoto? Mwisho wa siku mambo akawa ni mengi, na kile ambacho kinadaiwa kila siku kusema kwamba Mama Dangote design fulani hivi anaendelea kukunjia Hamisa Mobetto, basi sawa. Mambo ni mengi sana ya kufanya, lakini mwisho wa siku hii baada ya kuonekana kabisa Mama Dangote bado yuko na bifu kubwa sana kati ya Zari pamoja na Tanasha Donna kutokea Kenya, lakini mwisho wa siku pia Zari mwenyewe pia naye hakuwa tayari pia kushuka. Najua kwamba kuna watu wengi sana ambao unaweza wewe usimfollow afu pia yeye akakufollow kwa ajili pia labda ya kuhitaji pia kupata habari zako ama pia kupata namna ambavyo wewe unaishi. Mwisho wa siku sasa pale ambapo inaonekana kabisa pia Zari naye hajamfollow Mama Dangote, lakini pia Tanasha Donna pia naye hajamfollow Mama Dangote. Hapo ndipo mambanga zimezidi kuanza na mambo yamekuwa ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii. Pia baada ya kuonekana kabisa Zari ameamua kabisa kutoifollow familia kwa Diamond Platnumz baada ya kuonekana kabisa hajamfollow Mama Dangote, pia hajamfollow mtu mzima Diamond Platnumz, na hii ikaendelea kuweka mbanga kubwa sana kupitia mitandao ya kijamii baada ya kuonekana kabisa hapa bana mbanga zimezidi kuanza, alafu mambo yamekuwa ni mengi kina mwanaume kupitia mitandao ya kijamii kwa kile ambacho inaonekana kabisa bana bifu limeendelea kuwa kubwa sana. Na mwisho siku bana vitu ambavyo vinaonyeshana kabisa yani watu wapo karibu ama kama hapo karibu pia bado na maelewano mazuri ni pale ambapo mtu atakuwa bado amemfollow mtu fulani, hata kama wana tatizo lakini bado atakuwa amemfollow. Basi hapo ndipo ambapo tunaweza kusema basi bado wana maelewano mazuri. Lakini pale ambapo tuliona kwamba mara ya kwanza ulikuwa umemfollow mtu fulani alafu mara ya pili labda ukamunfollow, hapo ndipo ambapo mbanga zinazidi kuanza, si ndio? Bado umesikiliza na kuitazama kupitia KIM Media. Hii ni zaidi ya story. Hakikisha kwamba upiti na mfululizo wote wa mastori yote makali ambayo yanakuwa na happen kupitia 255 TZ kwa kusubscribe kupitia KIM Media, kwa sababu hii tumekumilikisha kabisa mwaka huu hapa 2021 kuwa na kwako kabisa, na wewe ifanye kuwa ni ya kwako kwa kusubscribe, alafu inakuwa ni nzuri tamsafi OG. Katika mwaka huu hapa 2021 hakikisha upiti na chochote kile ambacho kitakuwa kina happen kupitia 255 TZ kwa kusubscribe, lakini pia kwa kugusa alama kengele hapo chini. Lakini pia asante za kizazi kwa kwea ambaye kila siku nahakikisha kwamba una like na kucomment kupitia KIM Media, umeitisha kinoma noma. Asante kwa timu yako nzuri na kipekee kupitia KIM Media. Lakini pia nikwambie kwamba usisahau kuwashtua washikaji zako, ndugu, jamaa pamoja na marafiki kwa kile ambacho kinafanyika always kupitia KIM Media, kwa sababu sisi jukumu letu ni moja tu, kuhakikisha kwamba naingia kitaani tuna sakura kilichokuwa bora, alafu sahihi kwako huku na huku, kukuletea exclusive story ambazo zinafanya vizuri kila mwanaume kupitia social media, zile ambazo zinakuwa zina trending, zina make headline kila mwanaume kupitia social media, sisi tunakusogezea, alafu tunakumilikisha vizuri kabisa, kwa sababu mwaka huu hapa 2021 tushakumilikisha. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kuendelea kuwamilikisha wengine na kushare kile ambacho nakitazama, ili pia wenzako pia waweze kupata nafasi nzuri ya kutazama kile ambacho wewe umekitazama kupitia KIM Media, si ndio?
Chenye sisi tunafanya kila siku ni nzuri, Tamsafi OG. Asante za kizazi kabisa kwa wewe ambaye kila siku una like na kucomment kupitia KIM Media. Chenye wewe unafanya ni nzuri, Tamsafi OG, lakini unafanya kitu kikubwa sana kwa sababu kila siku una show love kwetu sisi na sisi tunakubali sana kile ambacho tunakifanya. Pale ambapo una show love kwetu sisi unakuwa umetisha kila mwanaume. Asante sana za kizazi, lakini pia usisite kunifuata kupitia Instagram page yangu, natumia kama MC Otman, utakuwa umetisha kila mwanaume. Nifuate pale Instagram, ni follow, lakini pia tufollow sisi KIM Media kupitia ukurasa wetu wa Instagram, utakuwa umetisha kila mwanaume, si ndio? Mambo ni mengi ya kufanya, hacha kazi iendelee, ni nzuri, Tamsafi OG. Asante kwa time yako nzuri tamu sana ya kipekee kila siku natufanya kwamba tuweze kupata nguvu ya kuingia kitaani kusakura huku na kule chochoro zote za nchi ya Tanzania, kuletea mastori yote makali ambayo anafanya vizuri kinoma noma kupitia social media, si ndio? Alikwambia na ikaambiwa. Till the next time, bye bye, kwa heri kwa sasa.